Ladies and gentlemen, put your hands together kwa ajili ya jamaa ambaye siku za hivi karibuni ametrend sana, Stivo Simple Boy.
Boys and girls for yeah.
Mambo vipi? Mambo vipi?
Mambo fresh barida.
Wewe mpya hiyo.
Amekuja mbichi mbichi, karibu sana bro, lakini vipi koje?
Mimi niko fresh.
Long time bwana, unaendeleaje?
Manze, tulikuwa na 20 ngapi? 2019.
Ilikuwa 2019?
Iko 2019, yeah.
Ilikuwa 2019.
Iko 2019.
Mambo
Fresh.
Yote mko mchanga mchanga mbichi mbichi kabisa, baada hapo kaja ukapotea. Kwa umeenda wapi ndugu yangu?
Nilikuwa na pilika pilika
ya pilka pilka.
kuandaa vitu vipya vipya yenye watu hawajaisikia.
Angalia Steve, hiyo barida nimeona watu wanaitumia tumia kwa mtandao, ndio mpya hiyo. Hiyo barida.
Yeah.
Yaani cool. Yeah, ndio hiyo.
Bado uko Kibera ama ulitoka?
Kibera nipo. Unajua Kibera ni nyumbani.
Steve, mpaka siku hizi uko na dem. Kwani mambo yako alikuja akaendelea sana?
Unajua kwa kila kitu pia unashukuru Mungu.
Sasa watu wengi wanataka kujua vitu vingi sana kukuhusu. Nataka tucheze hapa matangazo turudi. Watu wanataka kujua Steve sasa yako na management mpya, hata tumeona umekuja na watu wageni hapa. Utueleze hawa ni akina nani, wale wa kitambo kuliendaje? Kulikuwa na story nyingi kwamba wale wa kitambo wanakunyanyasa. Ilikuwa ni ukweli ama ilikuwa story za mtaani? Alafu watu wengi hata hapo kwa studio watu walikuwa wanatarajia ukuje na Pritty Vishy.
Yeah, jamani, kwa sababu ndio kwa tunamngojea.
Hata umewa disappoint.
Nadhani ndio mpaka kazi ije kutoka hii mbichi. Nadhani alichachisha sana kwa ni Pritty Vishy, unajua.
Ama ni ukweli umeachana pia, sijui. Hebu tueleze.
Atatuambia ukweli.
Okay. Purity ni demu ambayo tumetoka naye mbali. Mbali mbali sana. Akiwa darasa la 8. So kuna vitu zilitendeka mpaka ikabidi sasa tuachane kiasi.
Oh.
Akiwa darasa la 8.
Wewe ulikuwa
Uko darasa la ngapi hiyo time?
Mimi.
Hiyo time akiwa darasa la 8.
Okay, mimi nilikuwa nafanya kazi ya ujenzi.
Oh. Okay. Hapa kuna story.
Ha.
Kuna story hapa.
Sorry.
Kuna story, wacha turudi nayo.
Kwangu nikushike taratibu, ndio manake. Ndio manake.
Wacha.
Ndio manake. Moto. Mtoto. Rojo.
Simple.
Simple Boy mwenyewe in the house, ladies and gentlemen. On that one alikuwa na Vivian. Ilikuwa moto sana ile ndani ya Radio Maisha. Ni aje dakika 7 zimesalia gonge saa ngapi? Saa 8. DJ ataingia kwenye uninterrupted mix and of course ni Mwende Macharia.
Clemo 254 hapa hivi.
Sasa Steve, nakuulizaje?
Aha.
Nini iliendelea mpaka ukatoka kwa ile management nyingine?
Nisema ni kuelewana.
Okay. Kukosa kuelewana.
Yeah.
Okay. Oh, hiyo inakuwa jibu iko general sana.
Ili kuchukua muda gani? Kwa sababu ulikuwa uko kimya, afu baada hapo ukasikia sasa Steve ananyanyaswa, Steve, na afu ukaja kusikia umetoka kwenye management.
Unajua okay, nasema pia nashukuru pale wamenifikisha. Na unajua pia mtoto pia kwa mkubwa pia na anajitafutia. So mimi nikaamua sasa nitoke huko, sasa niingie kwa management nyingine.
Tuongelee story ya Steve kunyanyaswa na hiyo management.
Manake ulikataa kabisa, ulifanyiwa mahojiano na Lynn Ngugi, ukakataa kabisa kwamba walikuwa wanakunyanyasa.
Ina ukweli gani hiyo?
Then after a short while you left that place.
Okay, vile hapo awali nimesema, Medikibela wamejaribu pale wanaweza. So unajua Kenya watu wakujua hizo mambo na safari, kwenda mashow, kuja interview, pia ilikuwa imegharimu pesa. Unaona? So pia kila mtu kuna matarajio mingi pia kunitakia mema. Unaona? So wengine wanasema Zimbabwe ama Medikibira ama Medikibira. So unajua sasa mafans pia wanataka waone msanii wao wanaendelea.
Ananawiri nini?
Yeah.
So ni unasema kwamba vitu kama vile ndio vilichangia wewe kutoka
So mafans wakasema nitafute management nyingine, so nikatafuta.
management mpya. Haya,
Kufika mpaka saizi haumiliki tena YouTube account yako. Umefungua, imebidi ufungue nyingine.
Okay, zile Facebook, Instagram na YouTube ilikuwa pale. Walikatilia.
Oh, hiyo wamekatalia. Tungependa kujua ni vitu gani vingine ambavyo wamekupatia rights za kuperform muziki, labda nataka tuje tuzungumze hiyo. Na hawa wapya wamekupromise vitu gani, ama ni kitu gani ambacho unaona kwamba this is gonna work tukirudi?
Ilikuwa Shega tu.
Alikuwa Shega.
Shega.
Alikuwa Mombasa.
Nimekwambia pale vile Nimekwambia kwenye video amevalishwa kikoi.
Alikuwa Mombasa. Alikuwa Mombasa. Kitambo useme Shega. Mambo Shega.
Mambo rue.
Tukija tutapiga naye story, ni ukweli kuna chochote kati yake na Adasa ama ilikuwa ni ngoma tu. Lakini muda huo pia pesa itakuwa inatembea. Shilingi ni 270,000. Paybill number ni 44
0322.
Yani ni mpya hiyo. Moro kama fire.
Inaitwaje mpya hii?
Inaitwa Huyu Dem Ni Nani?
Yeah.
Mpya kabisa.
Yeah.
Ambayo iko pale kwenye YouTube. Moto.
Hatari sana.
Umefanya na Adasa.
Yeah.
Hebu niambie YouTube yako mpya inaitwaje?
Stivo Simple Boy 8.
Hiyo Steve naona imebadilika jinsi inavyoandikwa, watamkie, waspelie.
Ni S T E V O.
Si kama ile ya kitambo.
Yeah.
Hii ni STEVO. Sio?
Yeah.
Alafu huko mbele inaendelea aje? Simple Boy 8.
Yeah.
Lazima kuwe na 8 ni kwa sababu ya Kibera.
Yeah.
Namba 8.
Unajua Kibera ni home.
A Town.
Okay. Watu walikuwa wanatarajia pia uje na Adasa sababu umepiga naye ngoma.
Adasa alikuwa na shughuli mingi. Ndio maana leo hajakuja huko. But
Hii ni ngoma nani, ya Adasa ama ni yako?
Ni yangu, nimeshikisha Adasa.
Umemshirikisha Adasa. Ulikuwa unamjua Adasa hapo awali?
Adasa tuliona miaka moja.
Mmejuana mwaka mmoja?
Yeah.
Wacha. Steve, wacha.
Amejuana kiusanii ama amejuana kivipi?
Kiusanii. Na pia upande huu mwingine Mungu akijalia maybe mambo inaweza kuwa fresh.
Adasa yule mimi namjua, yule anaitwa Esther. Hebu nieleze. Kisha
Unajua ya Mungu ni mengi.
Ya hakika, hakika. Hakika.
You never know, maybe siku moja roho itafunguka akuwe simple girl.
Oh, that's what's up. Hivi
Unanimalizia Pretty.
Ushamuelezea?
Eh?
Ushamuelezea?
Tumeanza kuongeongea mbili tatu. But akasema nimpatie muda.
Kwa sababu kabla mje kutoa
Apewe muda.
Apewe muda afikirie.
Oh. Ani ushamuelezea tayari.
Nishamuelezea.
So anapata time.
Umemweleza kwamba unataka nini?
Nataka kuwe mchumba wangu.
Kuwa mchumba wako.
Hiyo umemueleza juzi wakati umeenda kushoot video ama ushamueleza kwanza kitambo?
Kwanza kitambo.
Ha, hata ukiwa na
Hata niweke simu chini. Steve, unatupeleka mbio. Unatupeleka mbio sana.
Peleke pole pole.
Wewe si juzi siku hazijaisha kuma ulikuwa kwa channel ya Pritty Vishy akikuintroduce. Mimi manake namfuatilia, mimi ni subscriber wake.
Unajua
Hata mwenyewe anafuatilia sana shemeji yetu.
Okay, unajua sikate Pretty ni dem mzuri
Kabisa.
Sana.
Dem ambaye ako na gongingo.
Clemo, usioneshe. Ati ako na nini?
Gongingo.
Hey!
Ngongingo. Yaani mpya.
Gongingo, gongingo, gongingo.
Naipata? Tuendelee, endelea.
So unajua kila mtu ako na choice yake.
Ni kweli.
Oh. Wewe test yako ni gani kwani?
Okay. Clemo, ngoja. Unajua alikuwa akaintroduciwa. Unajua paka anajitanga simple girl, Mrs Simple Boy. Pretty anajitaga hivyo. So less than 10 days ago she was posting you. So at what point mnakosana mpaka unasema uko single?
Unajua taste yangu ni tofauti.
Oh.
Imeshabadilika?
Test yako ni gani kwani bro?
Taste yangu unajua mtu kama mimi kuniangalia mimi mtu kama mimi. Mimi ni mpole. Na pia mimi napenda ukweli. Unaona? Unaona kama mtu atuendani.
So usiseme kwa upande wake mwenyewe, ana vitu gani ambavyo unaona amwendani kwa upande wake?
Tuachane. Yaani
Yes, mpole.
Okay, si mpole kama hii kama kawaida. Alafu pia nimwambia ni understanding.
Aku understand.
Are you understanding?
Kweli simple, kwa sababu kama kuna mtu ambaye pia alikuja akaongea,
Nahitaji Fanta, nahitaji Fanta. Nahitaji Fanta.
upate ikale this moment.
I need it to color this moment and also
Kwa sababu kama kuna mtu pia ambaye alikuja akaongea na ndo watu wakajua, Simple Boy yuko mahali pazuri ni yeye.
Yeye ndo aliambia dunia.
Aya, akasema jamani.
Okay, unajua, okay, sikatai watu kumfollow. Watu wamfollow kwa YouTube channel yake, Facebook watu wamfollow.
So unasema mpaka sasa mko pamoja.
Au kuongea tunaongea.
Oh.
Mnaongea nini sasa?
Mambo tuna kazi.
Ni nini? Clemo, sasa umeanza kuwa personal.
Kazi.
Tunataka tujue.
Clemo,
Okay, tunaongea kikazi.
unatuongea. Mimi nataka kujua Simple Boy, unafanya kiki kwa ajili ya kusongesha ngoma zako kufikia hivi sasa?
Mimi sifanyi kiki. Mimi nafanya vitu ya ukweli.
Kwa sababu Pritty Vishy alitengeneza video some days ago, akalia akasema kwamba wewe umemcheat na Adasa.
So,
Video ambayo ilikwenda viral, akawa anauliza Adasa na nini ambacho mimi sina. Ile ilikuwa ni kiki ama ilikuwa ni ukweli?
Okay, vile hapo nilisema kwamba Adasa alisema nimpatie muda atanijibu. Unaona? Okay, Purity akataa. Purity ni alikuwa demu wangu. Pia nampenda, nashukuru pale pia amefikisha. Unaona, kusema mapenzi ni vitu tofauti.
So umemwacha kwa sababu ya Dasa?
Mwanamke si gongingo, maana ni tabia.
Ni tabia.
Oh.
Kwa hivyo ulicheat ama haukucheat?
Sikucheat.
Okay.
Unasema mwanamke
Sawa.
Si gongingo, ni tabia.
Tukunywe Fanta sote, kila mtu kwa hii studio apewe Fanta sababu ndio ina nanio.
color the moment please.
Fanta ni nzuri sana. Hata kama hapa itabidi tupewe pia njugu tu snack kidogo tuongeze energy. Show imezidi kwa imekuwa overwhelming.
Tuangalie kama nina kitu hapa.
Hiyo utavaa.
Vaa, vaa.
Hiyo utavaa.
Sasa tuangalie kama kuna kitu cha kutafuna jamani.
Leta vitafunio jamani, na Fanta ndio ya at least.
Hakuna hata juice fruit, hata tools.
Hauna chochote DJ jamani, hata ngobero.
Hata tools.
Tutachukua hata ngobero.
Hata tools.
Mimi ngobero leo nitachukua. Bora niteremshe na Fanta. Muda mchache.
Sofia, kufikia mpaka saizi uko single?
Niko single.
Aya, sawa, tuache hiyo kidogo, turudi hiki kwingine. New management, umewatoa wapi na wana nini wameleta kwenye meza?
Okay, new management inaitwa MIB. Na misa many many in business. So hao ndo wali approach. Najua mi tangu ni approach mtu inakuwa ni vigumu sana. Unaona?
Kwa nini?
Unajua kila mtu anaweza kuwa ana take advantage kunihusu.
True, true, yeah.
Unaona? So MIB walinipigia simu. Nikamwambia kama unaweza kuja pale mimi naishi. Wakakuja tukaongea. Au pia tukakuwa na meeting mimi na familia. Wakakuja. So hapo nikaona hao watu ni wa ukweli.
Ni kitu gani amekuja nacho tofauti
Sana mavazi.
ambacho kimekufanya wewe ukaamini kuwa hawa watu ni wapoa?
Yani ni wale watu wanasema na kutenda.
Ala, kusema na kwa mpigo.
Kutenda.
Kama Radio Maisha.
Sa-
So ni vitu gani ambavyo wamekuahidi watakufanyia?
Vitu ambavyo wameniahidi ni collab na wasanii wakubwa kubwa. Na pia biashara na mengine mengi.
Na mengine mengineo. Umezungumzia familia this time imehusishwa. Kwani kwa sababu niliona kwenye press conference fulani yule alikuwa ni brother yako?
Yule ni brother yangu.
Kwa sababu mnafanana. So kwa previous walikuwa hawajahusishwa kwani? Previous management ama?
Prison management tulikuwa tumewaita hiyo management nyingine, lakini wanasema tukue kwa kikao na wao, wanasema wako busy.
Oh, familia that time. Kwa nini wameamua kuingilia hii?
So familia. Okay, hii no, hii sasa najua sasa ni wamesema kule na tena wanatenda. Unaona? Juu wataki msanii wao aumie.
Okay. So naona uko na channel mpya ya YouTube and hivi ina maana kwamba wamekukataza kutumia ile ingine, the former management, ama what's going on?
Naam. Oh, ile ingine walinikataza. So nilibidi nifungue Facebook na Instagram na YouTube.
Oh, wako na hizo logins. Kuhusiana na mziki vipi? Mziki unaruhusiwa kuperform kama ule ambao tumeucheza hapo awali?
Hapo na bado tunaongea.
Okay. Bado mnaongea. Alright.
Juu unajua mafano wanapenda vile vitu za kitambo kitambo kabla wazoee mpya.
We ni Stivo Simple Boy mwenyewe in the building. Watu wengi kila mtu wanaonyesha upendo. Unawacheki upande gani?
Watu wana show love sana. Anajiita Alfile Temere.
Anasema Alfile Temere mpaka amekuja.
Letemere ameongea. Anaambia jamani, ambia Simple Boy akuje Taveta nimpatie mtoto wa kike. Joelin Itino anasema keep up the good work. Gotea msanii wetu jamani, tunampenda.
Ndio.
Afu anajiita nani mwingine? Anajiita Classic Boy anasema mwambie Steve mambo shega sana outer Kwale 002 tuko locked.
Kwa mpigo.
Afu anajiita nani mwingine anasema sitaki stress. Anasema inauma itabidi mzoe. Anasema hivyo. Mwingine anajiita nani? Anajiita Evans Kundu anasema Katitu tuko tunampenda jamaa ni moto. Alafu anajiita nani mwingine pale? Anajiita Deno anasema tu pesa kidogo tu jamani, ameacha wife. Ai, arudie Pretty.
Watu wanawataka na Pretty manake hata Benzu hapa niko live, ha? Niko live kwenye FB yangu. Benzu Benson anasema uliza huyu jamaa mbona anatesa mtoto wa watu, swala la mapenzi. Mbona unamtesa? Unaulizwa na Benzu.
Na si nasema mapenzi ni tofauti jamani. Ladha iko tofauti.
Ladha imebadilika saa ngapi ndugu? Dakika moja ladha ilikuwa ni hiyo hiyo. Ziko
Flavor. Ladha ni flavor.
Sasa hivi alianza na strawberry, sasa hataki, anataka vanilla. Sivyo bwana.
Mara mwisho mkuwa na Pretty ilikuwa lini?
Juzi juzi tu.
Juzi lini basi?
Juzi juzi tu tuki launch ngoma mpya.
Mkishoot video.
Alafu oh, unasema sasa mmebaki kwa friends.
Friends.
With benefits.
Pia nzuri hiyo.
With benefits.
Hiyo nzuri with benefits. Kama kuna benefits.
Kuna benefits.
Nzuri. Steve hataki kuachia kabisa.
Tuende tu kwa commercial break. Tuende tukiendaga. Lakini tukirudi tunapiga story na yeye. 0717
102 102 0731 102 102.
Steve ameelewa hiyo nimesema. Ameelewa maana